Wa kipindi chetu cha NAM TV. Hapa nilipo nipo katika chuo cha Fisheries na nipo katika jengo la Fish Processing Plant ambalo linahusiana na swala la uchakataji wa samaki na mambo mengine. Tukiingia ndani tutaona zaidi.
When the stars are in her eyes,
Unataka kubanana kuna mwana unajikata kule.
in her smile,
Banana hapo ujikate umie.
the only moment in her life happens the same time. When a woman loves a man, she'll be a mother and a child, sacrificing days and nights, and no other will exist. She put her life in every kiss. When a woman loves a man, and you'll be amazed how when you're stumbling, she'll fight for you and won't let you give in. She'll do all that she can. When a woman loves a man, a soothing breeze always blows. Somebody understands another soul. It's like the planets ever align. Every sentence has a rhyme. When a woman loves a man, yeah. Oh, you'll be amazed how when you're needing it, she'll fight for you from the beginning to the end. She'll do all that she can. When a woman loves a man, it's the greatest gift of all. Knowing that unconditional to catch you when you fall. When a woman loves a man, when the stars are in her eyes and the sun is in her smile, she'll be a mother and a child, all at the same time. When a woman loves a man, she'll be your air, she'll bring you life. She Has a rhyme when a woman loves a man. Oh, you'll be amazed how when you're needing it, she'll fight for you from the beginning to the end. She'll do all that she can. When a woman loves a man, it's the greatest gift of all. Knowing that unconditional to catch you when you fall. When a woman loves a man, when the stars are in her eyes and the sun is in her smile, she'll be your mother and a child, all at the same time. When a woman loves a man, she'll be your air, she'll bring you life. She'll make you sacrifice.
Endeleeni na season zingine huko. Fanyeni nyingine huko.
When a woman loves
Msikalie hivyo hivyo, fanyeni na vitu vingine.
Unapata ubaridi picha.
Stars are in her eyes,
Picha Baridi kinyama.
the sun is in her smile. The only moment in her life is happiness in time. No woman loves a man. She'll be a mother and a child.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kumaliza swala zima ndani la uchakataji wa samaki, hapa tupo nje, nipo na mwanafunzi wa fisheries atatueleza mambo gani yanatendeka ndani na faida wanazozipata kutokana na jengo hili. Habari,
Salama.
unaitwa nani?
Naitwa Mopa Ndongo, nasoma katika chuo cha Fisheries mwaka wa pili.
Unaweza kutuambia jengo hili linawapa faida gani na vitu gani ambavyo vinatendeka humu?
Faida tunazozipata kwanza, tunapata faida nyingi pamoja na ujuzi. Faida ya kwanza tunayoipata, tunajua jinsi ya kuprocess samaki, yaani kutoka ziwani mpaka humu kumchakata na kufanya mambo mengine. Pia nanufaika hata katika wakati wa baadaye nitakapomaliza hapa chuoni, kuna mambo ambayo yanahitajika kufanya kama kiwandani au kujiajiri mimi mwenyewe. Nina ujuzi na nina talent ya kufanya kwa sababu nimefundishwa na nimefanya practically, kwa hiyo nina uwezo wa kufanya mimi na pia ninanufaika sana kupitia huu mradi wa fisheries.
Okay, sawa. Kwenye swala la kujiajiri, hii swala la kujiajiri linakuwaje kuwaje? Yaani humu ndani unapata faida gani? Yaani kujiajiri inakuwa vipi?
Sawa. Kuhusu kujiajiri ni kitu rahisi sana. Mfano, mimi labda nimepata samaki wangu, nataka niwafanyie processing, kama sijui sitaweza kufanya. Ila kama ninajua, labda mimi na mradi wangu nimenunua samaki, najua kufanya processing, nitawafanyia processing, nitawakausha, nitawafanya vibambala, nitaenda kuwauza huko, kwa hivyo najiajiri kwa sababu nina uwezo wa kukifanya kutoka kwenye kitu chenyewe nikakifanya kukua hata kibambala. Huyu samaki naweza akamfanya akawa kibambala na watu wakaniungisha. Kwa hiyo nina huo utaalamu na huo ujuzi wa kufanya hivyo.
Na pia kama ulivyosema tumeona mashine nyingi humu ndani, mfano chilling room. Ile chilling room inafanya kazi gani?
Kwa upande wa ile chilling room ni sehemu ambayo tunaweka samaki zetu ili wasipate kuharibika. Tuna cool temperature of the fish.
Okay, sawa. Basi tumeona umezungumzia swala la kujiajiri na Na hapa katika jamii yetu kuna watu wanafunzi wengi sana wamesoma, wengine wamemaliza hapa hapa na wapo majumbani wamekaa. Swali la kujiajiri mwenyewe unalichukuliaje au unaliongelea vipi?
Ili swali la kujiajiri ni swali rahisi sana. Kuna watu jamii ya sasa wapo majumbani kwao wanasubiria ajira ya serikali, kuna wengine wanasubiria labda Magufuli atoe kazi fulani wakafanye, lakini kuhusu kazi yetu ya samaki ni kazi nzuri sana kwa sababu sitegemei kwamba mimi hapa nikitoka hapa fisheries eti nikauze samaki tu. Kuna product zaidi ya samaki. Kupitia huyo huyo samaki ninaweza nikamfanyia product mbalimbali. Mfano kuna fish sambusa, kuna fish smoke. Kwa hiyo kuna vitu vingi, product mbalimbali zinapatikana katika samaki. Naweza nikafanya out of fisheries eti kwamba hii sawa ni product ya samaki, lakini nitafanya katika huyo samaki nitapata vitu vingi. Anaweza akawa samaki labda nimefanya aina ya sambusa, aina vitu mbalimbali. Kwa hiyo sio tegemei kwamba hata kama ni mtu ambaye hali samaki, labda mimi kila samaki natapika au ni kila kitu fulani natapika, naweza nikamdesign kwa aina nyingine, ila ikawa ni product ya samaki ile ile na material yale yale, akala. Hata kama ni hospitali ameambiwa apate madini mengi ya samaki mwilini, anaweza akala kile kitu na asijue kama ni samaki, kikampatia kile manufaa. Kwa hiyo mambo ya kujiajiri haya naweza nikafanya nikajiajiri na nisitegemea ajira na nikafanikiwa kutokana na hili zao letu la samaki. Kwa hiyo mimi nawashauri waje wapate mafunzo, wakafanye, wakajiajiri wao wenyewe, wasitegemee ajira, kwa sababu sasa hivi wasomi ni wengi, wapo wenye ma PhD, wenye manini, wanahitaji na wenyewe kupata ajira. Kwa hiyo wao waje wapate hichi kidogo watakachokipata, watazaa kitakuwa kikubwa, wataendelea na maisha mengine.
Asante sana. Na hii ni Nam TV, usisahau kusubscribe channel.